Singekuja hapa.
Mtoto analia tangu niko huko barabara ya tano, namsikia mtoto analia tu.
Huyu mtoto analia bila sababu. Analia mtoto bila sababu, analia tu. Mimi kama ningejua unataka kunifanya yaya, wala nisingekuja, maana hii kazi babangu ngumu haiendi.
Unajua Bi Habiba, mimi unanishangaza sana. Jambo unalolitaka wewe ndilo ninalolitaka mimi. Sielewi kwa nini tunaanza tena kubembelezana sasa hizi.
Sasa kama mlikuwa unafikiria mambo ya kitoto, ilikuwa usinishirikishe mimi sasa. Unaona sasa?
Tulia. Tulia. Ondoka na mtoto. Tulia. Tafuta.
Na kidogo nimekuona wewe ni mtu ambaye kidogo ni mstaarabu. Utanisaidia kwenye maswali yangu.
Kwa nini hamuna hata shukrani?
Really? Umetubadilisha au umetufanya tumekuwa kicheko hapa mjini?
Umeutesa sana moyo wangu Idris, na kamwe sitokusamehe.
Sitakusamehe Idris. Hatutakusamehe. Hatutakusamehe. Hatutakusamehe.
Tima mpenzi wangu.
Msubiri. Usitake kunipaka majasho nisijua kazi yake mimi. Kuna nini?
Hani, kwa nini unanizuia nisikusalimie?
Ndio, sitaki salamu yako, nataka unieleze Ruki na Rani wamefuata nini kwenye ndoto yako?
Nani?
Umenisikia vizuri. Ruki na Rani umewataja mara 50,000, kuna nini? Sema.
Tima, wewe ndo ulitakiwa ufe na sio Rani. Kile kinywaji alichokunywa Rani kilikuwa na sumu. Sumu ambayo ilitakiwa wewe ndo upewe. Yes. Mimi nilishuhudia. Walivyotoka tu na mimi nikatoka. Nikaenda kuonana na wahudumu. Binti mmoja akaniita na kuniambia kwamba kinywaji chako kimewekewa sumu. Nikabadilisha glasi. Ukaona kile kilichotoka, kwa hiyo wewe ndio ulitakiwa kufa.
Nimeharibu nini sasa?
Anyways, najua tunasaidiana, ila kwenye biashara kila mtu lazima awe mfalme wa himaya yake, na sipendi hivyo unafanya.
Sawa, nimekuelewa. Si basi. Lakini nilikuwa na idea hapa. Hata hivyo ngoja tu niseme nimekosea. Yaishe basi. Si ndio baby?
Pokea simu.
Msubiri kwanza Doris, subiri. Sasa kama unasema Rani alikufa kwa sumu na sio depression, kwa maana daktari alitudanganya.
Tima, nimekuambia kwa sababu nakujali. Hayo mengine utachunguza mwenyewe.
Sasa unaonaje ukaenda kutoa taarifa polisi? Wakajua kwamba Tesa na Ruki ndo wamesababisha kifo cha Rani.
Mimi kukwambia wewe ni kwa sababu nataka uwe makini. Na hasa ujilinde na hao nyoka wawili, hasa Ruki. Maana akirudi atarudi kwa kisasi cha dada yake.
Wewe ni mpumbavu, wewe ni punguani. Eh? Hivi unahisi watoto wazuri wanapatikana kwa mwanamke mwenye sampuli kama ya kwako? Eh? Wewe mwenda wazimu nini wewe?
Chibu. Kama mimi mwenda wazimu, uenda wazimu wangu utapoa basi.
Chana na mimi babu wewe. Vipi huyu?